Haleluya. Wangapi wanamfurahia Roho? Amen. Amen. Fungua Biblia yako Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na mstari wa 27 na wa 28. Umefika? Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana Mungu akawabarikia. Bwana Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mwanzo, nilikuwa nasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Haleluya. Naomba tusome kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Luka, sorry, Luka Mtakatifu. Mstari sura ya kwanza mstari wa 26. Sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 30. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nanyenyekea kwenye uwepo wako kushukuru kwa sababu ya neno hili. Nina imani kubwa kwamba linakwenda kuumba jambo kwenye maisha ya watoto wako. Na mimi naomba ulipake mafuta zaidi na unipe neema zaidi. Napolitamka, litamke katika mamlaka ya mbinguni na likapate kuumba jambo jipya leo katika maisha ya kila mwenye kulisikia katika jina la Yesu. Amen. Naomba Mungu akusaidie imani ya kwako imwelekee Mungu, imani ya kwako imchukue Mungu kwa neno, na alafu kimchukua Mungu kwa neno, jambo liumbike kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Jambo nataka kusema leo, jambo nasema kufanyika kuwa agenda kinywani mwa Mungu, au Mungu kufanya kuwa agenda kinywani mwake, kuwa agenda ya Mungu kinywani mwake, kuwa agenda kinywani mwa Mungu. Haleluya! Maisha ambayo unaweza ukakutana na muujiza usio wa kawaida, unaweza ukakutana na utendaji wa kimungu kwenye maisha yako isivyo kawaida, ni yale maisha ambayo Mungu atakufanya kwa topic kwenye kinywa chake, Mada kakuzungumza, kakusema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuzungumza akakusema, hakusemi bure, anakusema kwa sababu kuna jambo anataka litokee. Mimi nina maisha ambayo nimemsikia Mungu akiwa ananisema, ananiongea. Haleluya. Nina watu wengi, si wachache, wala si mara moja wala mara mbili wala pengine mara 10, mara nyingi, waliowahi kuniambia, na wengine wakiwa mbali kabisa, Mungu amenisemesha kuhusu wewe, ameniambia hivi na hivi na hivi kuhusu wewe. Wengine wanasema Mungu amenituma kwako, ameniambia nije unibariki kwa sababu Mungu amenituma, amesema ni wewe unaweza kunibariki. Wengine wanasema amesema amenituma nije uniombee kwa sababu ameniambia. Wengine wameniambia Mungu, nilikuwa kwenye maombi nikaambiwa na Mungu nikuombee wewe. Maana ya yote hayo ni kwamba katika muda fulani sipo wala sijui, Mungu amenifanya kuwa topic mahali fulani. Mungu amenifanya mimi kuwa mada.
Amen.
Kamua kunizungumza mimi mahali hata sipo na wala sijui, amenifanya na amenifikiria, alafu akaamua anifanye mada. Yuko pamoja na watu wake, halafu anaongea na Mungu na mimi ndio mada inayoongelewa. Oh, haleluya, haleluya. Hujakutana kitu cha namna hiyo. Mungu yuko anazungumza na watu wake mahali hujui na haupo, wengine wako nchi nyingine au mkoa mwingine ambao wewe haumo, na mada ambayo Mungu anaongea na watu wake ni jina lako. Wewe ndiye unayeongelewa, wewe ndiye Mungu anakuongea pamoja na watu wake. Mungu anaongea namna unavyotenda huduma yake, anaongea na watu wengine. Mungu anaongea namna unavyotoa sadaka, anaongea na watu wengine. Mungu anaongea na watu wengine namna unavyompenda. Wewe haupo, lakini ni topic. Yohana Mbatizaji aliwahi kuwa topic, yeye hayupo. Yesu anaambia watu, anasema katika watu wote waliozaliwa na wanawake hakuna nabii mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji, isipokuwa yule ambaye ni mdogo kwenye ufalme wa Mungu, lakini hakuna nabii mkubwa, yeye hayupo. Anawaambia, mlienda nyikani kuona nini? Mlienda kuona nyasi unatikiswa na upepo? Au mlienda kuona watu wamevaa mavazi mororo? Watu wenye mavazi mororo wako kwenye nyumba za wafalme. Mlienda basi kuona nini? Je, mlienda kuona nabii? Akasema naam, tena zaidi ya nabii, maana wote waliozaliwa na wanawake hakuna mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Yohana Leo huko mbinguni Gilgali ni topic. Haleluya! Na kama Gilgali ni topic, mbona hamwambia? Kama Gilgali ni topic, Gilgali ni wewe. Wewe leo ni topic mbinguni. Nimesikia ushuhuda wa ndani wa Roho Mtakatifu. Leo kanisa hili ni topic ya kimungu. Leo kanisa hili ni agenda ya kimungu. Leo kanisa hili ni topic inaendelea mbinguni. Kuna jambo ambalo linatokea kwenye kanisa hili, maana leo hili kanisa ni topic mbinguni. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kabla hajaumba Adam alimfanya topic. Kabla hajampa kutawala vinavyotambaa alimfanya topic. Kabla hajampa watoto uzao ulioongezeka na kuenea duniani kote na kuijaza nchi alimfanya topic. Wakati anaona sisi sote tutazaliwa kwa Adam na dunia itajaa na watu, tulikuwa topic hata kabla hajakuwepo. Akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, tukambariki, ajaze nchi, nchi yote ijawe na yeye. Kwa hiyo sisi ni matokeo ya topic ya Mungu. Haleluya, haleluya, ni matokeo ya topic. Kuna mahali Mungu alianzisha mada, muujiza wako ukatokea, uponyaji wako ni topic. Kuna mahali Mungu alianzisha mada, ndio maana wengine walipona kwa sababu Mungu alianzisha mada. Ndio maana wengine wamebarikiwa, Mungu alianzisha mada. Ndio maana wengine wanapanda vyeo, Mungu aliwafanya mada katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize sawa sawa. Kulikuwa na binti mmoja maskini, yuko katika mji unaitwa Nazareti, maskini tena mdogo, binti anayeishi maisha ya kila siku kama ya wengine, anaenda kisimani kuchota maji kama mwingine, anaenda kulima shambani kama mwingine, anafagia nyumba na kudeki kama mwingine. Siku hiyo sijui alikutwa anafanya nini, labda alikuwa anadeki nyumbani kwake, labda alikuwa kisimani anachota maji, ndio ametoka kuchota maji ametua mtungi, labda alikuwa anapika mkate kama mpikavyo watu wengine. Kumbe huko mbinguni Mungu ana topiki inamuongelea. Mungu anasema, zamani niliahidi Mwokozi atazaliwa. Nilimwambia Adamu Mwokozi atazaliwa. Nilimwambia Musa nabii aina yake atatokea. Niliambia Daudi akamtabiri. Niliambia Isaka akamtabiri. Isaya, niliambia Yeremia akamtabiri. Na manabii wengine walimtabiri. Sasa yule mtu nisiyemtabiri atazaliwa, nataka azaliwe. Sasa nani amzae? Sema, nani amzae? Nani amzae? Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna watu Bwana anataka awapake mafuta. Nani apakwe mafuta? Kuna watu Mungu anataka ainue kazi zao, biashara zao, shughuli zao zote. Nani shughuli yake iinuliwe? Mada imeanza. Ambia jirani yako, mada imeanza. Jina la Yesu libarikiwe. Mada imeanza. Nani amzae? Mada ikajadili, wakajadili pale duniani, pale kwenye nchi ya Israeli, nani binti mwaminifu? Uaminifu wako kuna mahali unafika unakuwa topic kwa Mungu. Kuna mahali sadaka zako unatoa, unatoa, siku moja zinakuwa topic. Siku moja sadaka za Kornelio zilikuwa topic. Mbingu zikaanza kuzungumza, hizi sadaka, mbona kila siku tunaona sadaka zinatumbukia hapa? Kwenye hii madhabahu ya mbinguni kuna visadaka kila siku naona vinatumbukia hapa. Kila wakati mbingu inapokea visadaka vinatumbukia. Ajioni, asubuhi vinatumbukia. Saa 4 hazijafika nyingine imetumbukia. Saa 6 hazijafika nyingine hiyo. Saa 10 haijafika nyingine hiyo. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwisho kikao kikakaa, hebu tujadiliane. Huyu jamaa analeta hizi sadaka kila wakati, huyu jamaa ni nani na nini kifanyike? Wakamjadili, wakamwona jamaa mmoja yuko Kaisaria, yeye anaenda kudumbukiza, anaenda kudumbukiza. Mbingu zikasema, kwa nini tusimtembelee? Ya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Huyu jamaa anadumbukiza.
Mada yetu. Wakamleta Petro. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Asante sana. Haleluya, haleluya. Wakati mada inaendelea, kumbe kule Yafa nako Kornelio ni topic. Petro yuko kwenye maombi yake, anaambiwa kuna watu wanakuja, wale usiwashitukie. Wale watu wametumwa na jamaa anaitwa Kornelio. Tuna mjadala naye na tuna agenda naye leo. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa wale watu wakija, wewe uende. Kuna watu ukishakuwa mada wanaambiwa waende kwako, wanakuja. Wateja kama unafanya biashara, ukishakuwa mada, kuna watu wanaambiwa nenda mkanunue pale. Ukishakuwa mada, kuna wakurugenzi wanakaa wanasema pandisha cheo fulani, pandisha mshahara fulani. Yaani ukishakuwa mada, wakurugenzi wanakaa kikao, wanaambiwa jamaa, pandisheni huyu. Jina la Yesu libarikiwe. Ukishakuwa mada, unajenga, unafanya chochote, kuna watu wanaambiwa peleka msaada kwa fulani, yuko na jambo kubwa anafanya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Omba uwe mada mbele za Mungu. Omba uwe mada mbele za Mungu. Omba uwe mada kwenye kinywa cha Mungu. Leo mimi nimekwisha kuamini, hata kama nyote hamtaamini, mimi leo ni mada. Kama hamtaki kupokea, mimi nimepokea. Mimi leo ni agenda kwenye kinywa cha Mungu. Mimi leo ni mada. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Maandiko yanasema Petro anaambiwa nenda, mara kasikia wanabisha mlangoni, mara kaenda, bado nahubiri, Roho akamwagika, watu wakajaa Roho Mtakatifu, watu wakabatizwa, kuanzia nyumba nzima ya Kornelio na majirani wote, na hata wale wasumbufu waliokuwa wanamsema vibaya wakaokoka wote siku hiyo, kwa sababu kulikuwa na mada imeanza mbinguni. Leo kuna mada imeanza mbinguni kwa ajili ya mtu mmoja yuko mahali hapa. Kuna mada inaendelea mbinguni kwa sababu ya mtu yuko mahali hapa. Na ukishakuwa mada, maisha yako hayabaki kama ilivyokuwa. Haleluya. Kuna jamaa mmoja anaitwa Hamani, alitaka kuua Mordekai. Haleluya. Wakati anaenda kutoa taarifa, nataka niue, nimekuja kutoa taarifa, na mtundika yule jamaa, akakuta kumbe Mordekai ni mada mdomoni mwa mfalme. Oh, unaweza kushinda mtu ni mada kwenye mdomo wa Mungu, mtu ambaye ndio Mungu anaongea habari zake. Mfalme mada alionayo asubuhi hii ni kupandisha cheo na maisha yote kwa ujumla ya Mordekai. Shetani naye amekuja na mada ya kuua Mordekai, halafu mada mbili zimekutana. Leo kuna watu walikuwa na hofu kwa sababu kulikuwa na mada ya kuwaua, kulikuwa na mada ya kuharibu kazi zao, kulikuwa na mada ya kuwaletea magonjwa, lakini leo mada zimegongana. Haleluya! Leo mada zimekutana. Siku hiyo mada zikakutana. Moja na mada inasema leo tunaua Mordekai. Mwingine na mada inasema leo tunamheshimu Mordekai. Mada zikakutana. Mfalme ana mada yake. Ambia jirani yako leo Mungu ana mada yake. Kama hataki kusema, jiambie mwenyewe, sema Mungu ana mada yake. Na hiyo mada ni mimi. Hiyo mada ni jina langu. Hiyo mada ni kazi zangu. Hiyo mada ni watoto wangu. Hiyo mada ni familia yangu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna kina dada wako hapa. Hiyo mada ni mume wako mtarajiwa. Leo Mungu ana mada. Leo Mungu ana topic. Topic yenyewe ni mmeo mtarajiwa. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna kijana yuko mahali hapa. Leo mada ni mkeo mtarajiwa.
Anaheshimiwa avikwe nguo za mfalme, viatu, kuanzia viatu mpaka koti mpaka nini, vyote vya mfalme, na pete na mkufu na nini, vyote vya mfalme. Halafu apandishwe kwenye ile gari zuri analopandaga mfalme. Wakati ilikuwa ni mnyama, wanampandisha kwenye mnyama anayepandwa na mfalme, amepambwa vizuri kifalme. Halafu mtu ambaye mfalme anamstari sana, mstahiki, ndiye amvalishe, halafu ampitishe kwenye mitaa mikubwa ya mji huu akiwa anatoa tangazo na kipaza sauti, hivi ndivyo anavyofanyiwa yeye ambaye mfalme anamheshimu. Ndio mada ya leo. Ambia jirani yako, ndio mada ya leo. Sema kwa sauti, hiyo ndio mada ya leo. Mwambie hiyo ndio topic ya leo. Waswahili wanasema hiyo ndio habari ya mjini leo. Ukisema kwa Kiingereza unasema hiyo ndio ina trend leo. Leo mbinguni hii ndio ina trend leo. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Hiyo ndio topic ya leo. Jamaa akasema fanyiwe hivi, anadhani ni yeye. Akaambiwa yule jamaa yule ambaye juzi juzi hapo alileta nyaraka wakanisainisha kwamba tumuue, ndio nimeamua nimheshimu. Na mstahiki anatakiwa kumvalisha hivyo vyote, wewe ndio mstahiki kuliko wote, maana ni makamu wa mfalme. Kwa hiyo fanya hiyo, usipunguze. Leo adui atakuheshimu. Nitaka niruke nikagundua nimeshapita ujana. Nikasema mbona ruka? Nimegundua sio vijana tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nitaka kuruka nikagundua ujana uliisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo adui atakunyenyekea leo. Utamwona akija na kukuinamia. Waliokuchukia watapatanishwa na wewe. Waliokutendea mabaya watakutendea mema. Waliokushusha watakuinua. Waliokukataa watakukubali. Waliokuchukia watakupenda. Na hata kama hawataki watalazimishwa. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio mada ya leo. Ndio mada ya leo. Ndio mada ya leo. Ndio topic ya leo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Mordekai anajua aliyepanga kumuua ni fulani. Alipomwona anashuka akajua yamefika. Mara ghafla akamwona anatoa kwenye begi mavazi anayajua huwa anavaliwa na mfalme. Anaambia mheshimiwa, hebu kaa vizuri. Sema hebu kaa vizuri. Ambia jirani yako kaa vizuri. Uwe tayari kupokea muujiza. Kaa vizuri, mambo usiyoyatarajia yanatokea. Kaa vizuri, mambo ulikuwa hujui tarehe yake ni leo, imeshakuwa leo. Mwambie kaa vizuri, jiandae kuinuliwa. Kaa vizuri, jiandae kuheshimiwa. Kaa vizuri, jiandae kupokea mema ya Mungu. Akaambia kaa vizuri mzee, leo yale mambo ya kuuana yameisha. Haleluya, haleluya. Na kaa vizuri, mambo ya kuuana hayapo tena. Kamvalisha joho kwanza, mara koti, mara kilemba, mara mkufu wa dhahabu, mara pete ya mfalme, mara viatu vya mfalme, kila kitu cha mfalme. Akaambia sasa, hebu kaa vizuri, nikunyanyue nikupandishe kwenye gari. Topic imebadilika. Mwambie jirani yako, kama ulikuwa umekariri topic mbaya, topic zimebadilika. Haleluya. Mwambie Zimebadilika. Leo ni topic za kuheshimu. Haleluya. Mzee Kamzuri kupandisha kwenye gari, topic imeshabadilika. Akamnyanyua akamweka kwenye gari Kamzuri mheshimiwa. Na leo mimi ndio dereva wako. Ukiona makamu wa mfalme amekuwa dereva wako, sema kimeumana. Waziri kutoka kwa mfalme ameamua kuwa dereva wako. Kimeumana. Haleluya. Haleluya. Leo mimi ndio dereva wako. Kamweka kwenye gari, safari kaanza. Hajui anapelekwa wapi, lakini huko huko. Anashangaa mheshimiwa amekamata kipaza sauti. Jamani, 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 sikilizeni. Leo Sentozi anaheshimiwa na mfalme. Leo mbingu. Usipoweka jina lako shauri yako, mimi nimeshaweka langu. Haleluya. Haleluya. Leo ya Sentozi cheo kimepanda. Mambo ya kuuawa hamna. Mambo ya kudharauliwa hamna. Mambo ya kutukanwa hamna. Mambo ya kuwekwa nyuma hamna. Mambo ya kuitwa majina mabaya hamna. Leo topic imebadilika. Leo ndiye anaheshimiwa na mfalme. Anaenda mtaa pili, jamani, sikilizeni, sikilizeni. Eliya Sentozi leo mambo yamebadilika. Leo ameinuliwa. Asubuhi mpaka jioni kumekucha, mfalme hakulala. Ndio topic ya siku. Sema topic ya siku. Ndio topic ya mji siku nzima. Akafika nyumbani kwake jioni amechoka. Vipi mbona umechoka? Leo nilikuwa na maelezo yule jamaa, nilikuwa nimepanga kumuua. Haleluya. Haleluya. Leo nilikuwa dereva wake. Na halafu nilikuwa namtangaza kwa sifa za hali ya juu sana. Wakamwambia kama umeanza kufanya hayo umeshaanguka tayari. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Kadada kako hakujui hili wala lile, kanashangaa. Malaika huyu hapa. Namna kusalimiwa hajawahi kusikia salamu za namna hii. Mwambie jirani yako, hata usiponisalimia Mungu atanisalimia. Na Mungu akikusalimia maisha yako yamebadilika tayari. Jamani, pokeeni salamu kutoka mbinguni. Jina la Yesu libarikiwe. Pokeeni salamu kutoka kiti cha enzi leo. Leo mbinguni wanasalimia kanisa la Gilgal. Leo mbingu zinasalimia wapendwa wa Gilgal. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Wewe ukienda ukaona kuna jamaa hataki kusalimia wewe, usisumbuke naye. Mwambie Mungu ameshanisalimia inatosha. Haleluya. Haleluya. Mungu ameshanisalimia. Salamu yenye salamu uliyopewa neno kwa pozi. Bwana yu nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake. Sasa wanaume sio hapa mtasemaje? Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Umebarikiwa kuliko wanawake. Na tangu sasa mataifa watakuita mbarikiwa. Si jina lako Amebadilika. Si mpaka leo ni mbarikiwa. Na nyakati zingine tunasahau, tunaweka sanamu yake, bado tunamsalimia. Mpaka leo anasalimiwa. Jina la Yesu libarikiwe. Asubuhi na jioni mpaka leo. Wengine wameshindwa kutengeneza umbile lake inafanana, basi hata ile sanamu inafanana naye. Tulisalimie hivyo hivyo. Jina la Yesu libarikiwe. Mpaka leo wanamsalimia. Watu wakipata matatizo wanasema salamu Maria. Usifikiri wanakosea. Mungu ndiye alisema kuanzia sasa watu watakuita. Sasa tunashangaa watu wakimwambia umebarikiwa. Mungu alishasema kuanzia leo miaka yote watakuita mbarikiwa. Haleluya. Sema kutokea leo watu wataniita jazia mwenyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Kuanzia leo watu wataniita, sema unavyotaka wakuite. Imekuwa kwa jina la Yesu. Hicho ulichosema kimekuwa kwa jina la Yesu. Wakata Mariamu ni topic. Haleluya. Mchungaji Jose anasema kutoka Nazareti. Watu wa Nazareti ipo. Watu wa Nazareti wako wapi? Leo Nazareti ni haleluya. Wameshadaka muujiza watu wa Nazareti. Wanasema Nazareti ni topic leo. Jina la Yesu libarikiwe. Watu watakuita mbarikiwa. Binti amesaidiwa na Mungu, maisha yamebadilika. Kule kutokujulikana kumeisha. Kule kwa mtu ambaye hana jina tena kumeisha. Jina limepanda, heshima imepanda, kila kitu kimepanda. Amezaa Mwokozi wa dunia. Hata ungekataa kumsalimia, lakini utasema Yesu alizaliwa na Maria. Hata ukikataa utasema Yesu wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Wacha nimalizie kwa kusema maneno haya. Kuna mama mmoja alikaribisha Elisha Mshunami, kampa chakula, kitanda, nini nini nini. Mwisho muujiza ukatokea wa mtoto. Baadaye mtoto akafa akafufuka. Njaa ikatokea, Elisha akamshauri nenda nchi nyingine ukakae huko miaka 7, njaa ikiisha utarudi. Siku anarudi, ila anaingia kwa mfalme tu aulizie mali zake, nyumba yake, viwanja vyake, mashamba yake, akakuta kumbe yeye ni topic. Mfalme yuko anaongea na Gehazi, anamuuliza miujiza aliyowahi kutenda Elisha. Gehazi amesimulia, wakati amefikia muujiza wa yule mama, mara mama huyu hapa. Anafika pale anakuta yeye ndiyo topic. Mwambie imekuwa ni vizuri kuja kanisani. Yaani umeingia kwenye hili kanisa ukakuta leo wewe ndio topic. Yaani kama kuna mtu amekuja kusali hapa ni mgeni, una bahati kweli. Kwa sababu ile umeingia tu unakuta wewe ndio mada. Anafika tu yeye ndio mada. Wanaongelea kuna mama mmoja alitutunza, tukala, tukanywa, baadaye akapata mtoto, mtoto akafa, akafufuka. Ile anaweza kusema akafufuka, mama huyu hapa. Yesu akasema mama mwenyewe huyu hapa. Hebu sema mtu mwenyewe ndio mimi. Haleluya. Gehazi akasema mama mwenyewe ndio huyu. Tuliokuwa tunamjadili ndio huyu.
Yesu. Ile ibada yote tumeongea, mwisho wa yote ni wewe. Yote tuliyozungumza, mwisho wa mazungumzo yote ni wewe. Mwisho wa mahubiri yote ni wewe. Akasema mwanamke mwenyewe ndio huyo hapa. Mama akasema, mfalme, nilikuwa nimekuja ni mashamba yangu, si nyumba yangu na nini, nilikuwa sipo miaka 7. Mfalme akasema, askari, alikuwa na askari mmoja, akamwambia askari, mchukue huyu mama, nyumba yake, mashamba yake yote arudishe, na uzalishaji wote uliotokea kwenye mashamba yake kwa miaka yote hakuwepo, hesabu zipigwe, arudishiwe. Vyote vilivyozalishwa kwenye mashamba yake ikiwa hayupo, hesabu zipigwe, arudishiwe. Leo hesabu zinapigwa, ulivyopoteza unarudishiwa. Leo hesabu zinapigwa, hasara ulizopata zinafidiwa. Leo hesabu zinapigwa, dharau uliyokupata siku zote inakuja heshima kwa hesabu ile ile. Jina la Yesu libarikiwe. Leo hesabu zinapigwa, miaka iliyovumilia shida, hesabu inapigwa. Leo hesabu zinapigwa. Akaambiwa hesabu zipigwe, yote aliyopoteza miaka hakuwepo kwenye mashamba yake, yote apewe. Wakafanya hivyo. Tusimame. Ambayo umenipatia ukanifanya kuwa mada. Leo afya yangu ilikuwa mada, leo kazi yangu ilikuwa ni mada, leo familia yangu ilikuwa ni mada, leo huduma yangu ilikuwa ni mada, leo uzao wangu ilikuwa ni mada, leo maombi yangu yalikuwa ndio mada yako. Ninapokea katika jina la Yesu, ninapokea yaliyojadiliwa na yaliyoamriwa katika mbingu siku ya leo kwa ajili yangu na kwa ajili ya kanisa hili. Ninapokea yote yaliyoongelewa, yakajadiliwa na maamuzi yakafikiwa mbinguni kwa ajili yangu na kwa ajili ya kanisa hili. Ninayapokea katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ya huu dhihirisho, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wote tuseme kwa sauti za ushindi,